Rafiki yangu, siku ya leo nataka nikwambie jambo moja muhimu sana, kwamba kama kuna jambo hulielewi, soma vitabu. Kama kuna mtu ambaye umekuwa unatamani kuonana naye kwa siku nyingi, lakini unakwama kukutana naye, yuko mbali na wewe, soma vitabu vyake. Kama kuna jambo hulijui na ungependa kulifahamu, soma vitabu. Chochote kile ambacho unawaza, yani nianzie wapi, kuna kitabu chake, na anza kwenye kusoma vitabu. Kwa nini nakwambia hivi? Kwa sababu najua Waafrika wengi tumejengwa katika msingi kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu, kiandike katika kitabu. Hili ni jambo ambalo watu wengi wanalichukulia moyoni kabisa, yani kama vile ni kitu ambacho kinapaswa kupewa sifa. Tena wengine wanasema kwamba sisi, yani mimi nikimaliza labda chuo, nakuta mwanachuo labda anasema nikimaliza chuo sitashika hata gazeti. Sasa ninachotaka nikwambie ni nini siku ya leo na kwa nini nasisitiza wewe usome vitabu. Mtu yeyote yule ambaye alianzisha huo usemi wa kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu kiandike katika kitabu, nina uhakika na kitu kimoja kuhusu yeye. Alikuwa ni msomaji mzuri wa vitabu. Aliona mambo mazuri yaliyo katika vitabu, akaona sasa tuanzishe propaganda ya kuwahadaa hawa watu wasipende kujifunza, wasipende maarifa, na badala yake waendelee kubaki nyuma. Sisi tusome vitabu, tupate haya maarifa, tuyafanyie kazi, tuzidi kuwa mbele yao na tuzidi kuwatawala. Ndiyo concept kubwa iliyo nyuma ya huo usemi wa kwamba ukitaka kumficha Mwafrika kitu kiandike katika kitabu. Sasa basi, ninachotaka kukwambia siku ya leo ni kwamba usikubali watu wakufiche kitu chochote, hasa kwenye kitabu. Kuna maarifa na vitu vyote ambavyo wewe ungependa kujua, na vyote hivyo vimefichwa kwenye vitabu. Unataka kuanzisha biashara, unataka kukuza biashara, unataka kunoa kipaji chako, unataka kuwa bingwa katika eneo lolote lile unalolifanyia kazi katika maisha yako, soma vitabu. Na hata kuongeza kipato, soma vitabu. Hiki kitu unaweza kuchukulia poa, lakini ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Chukulia tu mfano mfumo wa kawaida wa elimu. Mtu akitaka apandishwe mshahara anafanyaje? Anarudi shule, anasoma miaka 3, miaka 4, anapata kama ni masters, anapata kama ni PhD, anarudi shule. Na anavyorudi manake yeye mwenyewe anatarajia kwamba thamani yangu sasa imeongezeka, na kwa sababu thamani yangu imeongezeka, ninapaswa kulipwa zaidi. Na wengi huwa wanapandishwa mishahara baada ya kuwa wameongeza elimu. Sasa wewe unaongezaje elimu? Kwa mfano, unaweza ukawa huna kabisa hobi, hutaki tena kurudi shule. Kama mimi specifically sitaki tena kurudi shule, chuo nikae miaka sijui mingapi kwa ajili ya kusomea sijui kitu gani. Sitaki hicho kitu. Lakini hilo haliniondolei haja ya mimi kuendelea kujifunza na kupata maarifa zaidi kuliko hata vile ambavyo ningekuwa shule. Napataje? Ni kupitia vitabu, ni kupitia kozi na programs mbalimbali ambazo zinaendeshwa kwenye mitandao. Lakini kwa leo nazungumzia usomaji wa vitabu. Hebu chukulia unataka kujifunza kuhusiana na masuala ya biashara. Unaamua kuchukua kitabu kimoja baada ya kingine. Kwa mfano unaanza na hiki kitabu kinaitwa The E-Myth E-Myth Revisited. Ngoja nikiangalia hapa. Hiki hapa kinaitwa E-Myth Revisited. Unaanza kusoma hiki, unamaliza, labda unachukua kitabu kingine cha mwandishi huyu huyu au waandishi wengine, unasoma kitabu kingine kimoja baada ya kingine. Unaona sasa umeanzisha biashara, umekuza biashara, unataka ujenge mfumo kwenye biashara, unatafuta vitabu systemology, utafuta vitabu how to buy back your time, unatafuta vitabu, vipo vingi ambavyo unaweza ukasoma. Unaweza kujenga mfumo kwenye biashara yako. Unafikia hatua labda nahitaji niajiri, nisome vitabu gani? Vipo. Chochote kile ambacho unataka kujifunza kipo na kina kitabu chake. Kisome, kisome. Na kuhakikishia kwamba utajifunza vitu vingi sana, vitu vingi sana. Lakini najua baada ya kuwa nimekwambia yote, moja ya kitu ambacho utaniambia kwamba by the way niko busy sana, nina mambo mengi, mambo mengi, muda mchache. Utaniambia hivyo. Hebu ngoja tujadili kuhusiana na ubize wako. Sijajua unafanya kazi gani na sijajua ni kitu gani ambacho unafanya, lakini unataka kuniambia kwamba wewe uko busy kuliko wakurugenzi wa makampuni makubwa ambayo tunayafahamu hapa duniani? Uko busy kuwazidi? Sijui, sidhani hata kama unafikia nusu ya majukumu ambayo wanadili nayo kila siku, bado unasema kwamba uko busy. Lakini ngoja nikwambie kitu, hawa watu hawa wanaokuambia ni wasomaji wazuri sana wa vitabu. Ni wasomaji wazuri wa vitabu. Tafiti mbalimbali zimeonyesha mara kwa mara kwamba hawa watu kwa mwaka huwa wanasoma sio chini ya vitabu 50. Maana yake nini? Maana yake kila wiki, yaani ukiona wiki imekatika pia amesoma kitabu kimoja amekiweka pembeni. Wiki nyingine imepita amesoma kitabu kingine. Mpaka mwaka unaisha amesoma vitabu 50 na zaidi. Hao wanaitwa average, tena ni average CEOs. Yaani wakurugenzi wa makampuni ambao makampuni yao yana perform kawaida. Sio top CEOs, ni average CEOs. Sasa kama hawa average CEOs wanasoma vitabu 50, top CEOs wanafanyaje? Kutana na Warren Buffett. Kutana naye, anakwambia kwamba anatumia zaidi ya 80% ya muda wake kusoma. Bado unasema uko busy? Anyway, najua una maeneo mengi sana kwenye maisha yako ambayo bado unaweza ukapata muda tu wa kujisomea na kuongeza maarifa ya ziada. Na hasa ninapozungumzia haya maarifa, nikiwa naweka mkazo mkubwa sana kwenye maarifa ya maeneo ya fedha, maendeleo binafsi, maeneo ya uwekezaji na eneo la biashara. Maeneo hayo nayapa msisitizo mkubwa sana. Pengine kuna kazi unafanya, pengine umeajiriwa sehemu, lakini still unahitaji kupata maarifa zaidi kuhusiana na hayo maeneo. Ni muhimu sana kwa ajili yako. Kumbuka kwamba shule sio tu mwisho wa elimu. Shule ni mwanzo. Shuleni unafundishwa kusoma na kuandika. Katika maisha ya kawaida ya kila siku unahitaji usome na unahitaji uandike. Sijui unanielewa? Kwa hiyo shuleni ni kama tu unapewa mwanga kwamba jamani, tunaanzia hapa. Sasa baada ya kuwa umeonyeshwa kwamba tunaanzia hapa, wewe mwenyewe unatakiwa kwenda kujiongeza.
Sio, unanielewa? Ngoja niendelee vizuri zaidi, kwa sababu najua, kwa sababu mimi ni mwandishi, unaweza ukawa unasema sasa huyu jamaa nishamsoma huyu, anapigia debe masuala ya usomaji wa vitabu kwa sababu anataka tukasome vitabu vyake. Hapana, hata usipochukua vitabu vyangu, sio, unanielewa? Hata usipochukua vitabu vyangu, lakini muhimu sana jijengee huu utaratibu na huu utamaduni. Ni kitu cha msingi sana ambacho katika mazingira yetu hatuna, lakini tunapaswa kuwa nacho, kusoma vitabu. Na hata nyumbani kwako, watoto wako wanao, badala ya kuwa pale nyumbani uko bize na simu na nini, unaweza ukajenga utaratibu wa kuwa unaleta vitabu pale nyumbani, alafu wewe pamoja na watoto mnakaa chini, mnavipitia, mnasoma kwa pamoja, mnashirikishana masomo mlioweza kuyapata. Utakuwa unawajenga sana kiakili watoto wako na hata katika uwezo wa kufikiria, kwa sababu moja ya kitu muhimu sana kuhusiana na vitabu ni uwezo wa kufikiri. Vinakufanya unakuwa una uwezo mkubwa wa kufikiri, tofauti na pale ambapo unakuwa husomi vitabu. Sio, unaipata? Kwa jambo lolote lile unalotaka kulijua, soma vitabu. Nadhani mwanzoni kabisa wakati tunapata uhuru, mwalimu alisema kwamba tunaenda kupambana na ujinga, tunaenda kupambana na umaskini, tunaenda kupambana na maradhi. Sasa hivi vitu maanake nini? Ujinga, maskini, maradhi. Hivi vitu hasa tunapozungumzia kuhusiana na ujinga, ujinga tu sio kwenda shuleni na kujua kusoma na kuandika, sio hilo tu. Alvin Toffler katika kitabu chake cha The Future Shock anasema kwamba mjinga wa karne ya 21 si yule ambaye hajui kusoma na kuandika, bali mjinga wa karne ya 21 ni yule anayejua kusoma na kuandika ila hasomi. Kwa hiyo tunavyopambana na ujinga, tunavyopambana na umaskini na tunavyopambana na maradhi na hasa ujinga, tulifahamu hilo kwamba wewe unakuwa mjinga si kwa sababu tu hujaenda shule. Unaweza kuwa umeenda shule, umesoma na una degree yako na bado ni mjinga. Kivipi? Kwa sababu husomi, kwa sababu hupati maarifa mapya, kwa sababu hujiendelezi, kwa sababu unapitwa na wakati. Dunia inabadilika kwa kasi kubwa sana, na wewe ambaye haupo tayari kubadilika unapitwa. Unapitwa. Ngoja nikwambie kitu. Mimi huwa napenda tu kutolea mfano rahisi sana. Paka kamera yangu yani inadondoka kwa sababu yako tu. Anyway, huwa napenda kutolea mfano rahisi sana. Mfano uko hivi. Chukulia mfano kama mtu amehitimu labda kompyuta mwaka 99. Tumchukulie mfano huyo jamaa amesoma kompyuta tu vizuri mwaka 99 kamaliza, labda mwaka 99, let's say around ana miaka labda 20. Leo hii ni almost ana miaka 40 na point hivi. Huyu jamaa amemaliza kompyuta. Hivi huyu jamaa unafikiri katika ulimwengu wa leo kama hajiendelezi ana nafasi gani? Ana nafasi gani katika ulimwengu wa leo? Kompyuta zilivyobadilika, mambo mengi yalivyobadilika, ujio wa mitandao, ujio wa intaneti, na hasa kushamiri kwa intaneti hapa nchini kwetu, ujio wa mitandao ya kijamii, ujio wa AI sasa hivi, Huyu jamaa mnafikiria yupo katika nafasi gani? Tunaweza tukampata kompyuta huyu jamaa akashindwa kuitumia kwa sababu hajiendelezi. Kwa sababu hajiendelezi. Kwa hiyo sasa wewe hapo na hiyo degree yako sijui ya kilimo, wewe hapo na hiyo degree yako sijui ya udaktari, wewe hapo na hiyo degree yako sijui ya uhasibu, bro, sister, vitu vinabadilika bwana, vitu vinabadilika. Miaka 20 ijayo utakuwa na nafasi gani katika dunia ambayo inabadilika? Utakuwa na nafasi gani? Hebu nifikirie vizuri sana hilo. Kumbe unahitaji kuji-update mara kwa mara, uongeze maarifa zaidi, ujue zaidi nini kinaendelea, kinaendelea wapi, nini zaidi unaweza ukaboresha katika career yako. Pengine chukulia tu mfano wa kawaida, kazi unazozifanya pengine unazifanya kwa muda mrefu zaidi kuliko ulivyokuwa unapaswa kuzifanya. Yes, inawezekana hilo. Juzi nilikuwa naongea na mmoja wa wahariri wangu hapo ofisini, nikawa nikimdokeza kuhusiana na uhariri hasa katika ulimwengu wa leo ambapo umebadilika. Na katika ulimwengu wa leo, moja ya kitu ambacho kimejitokeza ni nini? Ni kwamba kuna hadi platforms ambazo zinakurahisishia katika uhariri. Nikawa nikimwelekeza kwamba kazi ambayo wewe unaifanya kwa siku, wiki nzima, almost wiki nzima, unaweza ukaifanya kwa siku hii moja kwa kutumia platform moja ambayo inakurahisishia kazi hizi. Unanielewa hapo? Kumbe kazi hizi ambazo yeye anahangaika nazo, anazifanya kwa muda mrefu, au ambazo watu wengine wanahangaika nazo kwa sababu hawajiendelezi, kwa sababu hawaongezi maarifa. Mtu unaweza ukakuta wewe hapo unaweza ukajikuta kwamba unafanya kazi, unapambana asubuhi mpaka jioni, lakini kumbe hiyo kazi uliyofanya kutwa nzima ungeweza tu kuifanya kwa masaa mawili tu kwa kutumia teknolojia. Lakini kwa sababu hujiendelezi, ubongo wako umeufunga. Benjamin Franklin alisema kwamba kuna watu wanakufa wakiwa na miaka 25, wanasubiri kuzikwa wakiwa na miaka 75. Wanapita tu kwenye hii dunia, hawana kusudi, hawana maarifa mapya wanaongeza, hawana kitu chochote. Wapo wapo tu, ili mradi siku imebadilika na wenyewe wamo. Usiwe mmoja wa hao watu. Jiongeze, jifunze, na kamwe usikubali siku yako ipite bila kuulisha ubongo wako. Kama ambavyo siku haipiti bila ya wewe kulilisha tumbo. Hapa ni muhimu sana. Hapa pakiyumba, sehemu nyingine zote zinaweza zikayumba. Ngoja nikwambie kitu rahisi. Kwa sababu gani? Yaani hapa pakiyumba, sehemu nyingine zote zinayumba. Huna maarifa sahihi kwa mfano kuhusiana na afya. Sawa. Huna maarifa sahihi kuhusiana na afya. Hujajifunza, huna initiative zozote. Manake nini? Manake utakula hovyo hovyo. Manake nini? Manake hiyo itakupelekea wewe kupata matatizo ya kiafya ambayo tu ungeweza kuyaepuka kwa kujipatia maarifa sahihi. Na ubora, madaktari na watu wengi sio wachoyo, wanatushirikisha haya maarifa kupitia vitabu na maandiko mbalimbali. Wewe tu ubinafsi wako hutaki kujifunza na hutaki kusoma. Kwa mfano tuchukulie wewe ni mkulima, Hutaki kuongeza maarifa labda kuhusiana na ufugaji wako wa kuku, kuhusiana na kilimo chako cha nyanya, kilimo chako cha tikiti. Unalima lakini huzalishi kadri inavyotakiwa kwa sababu maarifa yale huna, kwa sababu unakwepa maarifa. Manake kuna vitu vingi hapo unapoteza, unapoteza muda, unapoteza fedha. Lakini laiti ungeweza kuwekeza tu fedha kidogo, ukapata labda maarifa sahihi kuhusiana na ufugaji wako wa kuku, ukapata maarifa sahihi kuhusiana na kilimo cha mahindi, unaenda shambani unabutua, kwa sababu una maarifa sahihi. Ujinga unakuwa unapambana nao katika namna hiyo hapo. Sijui unanielewa? Sawa. Sasa nipende tu kumalizia kwa kusisitiza, kuna vitabu vingi sana unaweza kusoma. Sehemu moja wapo ya vitabu hivyo ni vitabu kuhusiana na kazi ambayo unaifanya sasa hivi. Jiongeze, jifunze zaidi, ijue kwa undani. Hilo ni eneo moja wapo. Lakini kama nilivyotangulia kusema mwanzoni, vitabu vya fedha, vitabu vya uwekezaji, vitabu vya biashara na vitabu vya maendeleo binafsi kwa ujumla vinapaswa kuwa kwenye kabati yako mara nyingi sana. Vinapaswa kuwa kwenye kabati yako, kwa sababu haya ni maeneo muhimu sana ya maisha ambayo tunadili nayo kila siku. Hata kama umeajiriwa, unaenda sehemu, mwisho wa mwezi unategemea kuna ujira utakuja kwako. Sasa hii fedha inavyokuja unafanyaje? Kuna fedha utahitaji kuwekeza, unaweza kuanzisha side hustle, ukaanzisha biashara ya pembeni, unaweza ukawekeza, unaweza ukafanya miradi mbalimbali. Hiyo yote utaweza kuifanya, lakini ukiwa na maarifa sahihi. Unaweza kufanya hata kama una maarifa sahihi, lakini ukiwa na maarifa sahihi ni advantage mojawapo ambayo itakupeleka mbele zaidi. Sasa nina vitabu muhimu sana ambavyo unaweza kuanza kusoma. Of course, nilianza kwa kuonyesha kitabu hapa cha The E-Myth Revisited. Kama unataka kujifunza mambo mengi kuhusiana na masuala ya biashara, hakikisha unakipata hicho kitabu. Moja kitabu kizuri sana. Hapa chini vingine vitabu vyangu ambavyo nilikuwa nasoma, lakini kuna vitabu kadhaa hapa vya kwangu mimi ambavyo unapaswa kuhakikisha kwamba umevisoma. Cha kwanza hiki hapa, Maajabu ya Kuweka Akiba. Cha pili hiki hapa, Kipaji ni Dhahabu, kimeeleza jinsi ya kugundua, kunoa na kuendeleza kipaji chako. Na cha tatu ni hiki hapa, kinaitwa Rasilimali za Watu Wengine. Kimeeleza kwamba unapoweka malengo, ndoto zako kubwa na mipango yako mikubwa, si lazima nini? Si lazima ufanye kila kitu wewe peke yako. Unaweza kutumia rasilimali za watu wengine, na kimeeleza vizuri sana. Nakala hii hapa. Sasa sikiliza, kupata hivi vitabu ni rahisi sana, na vingine vya kwangu ambavyo ungependa kupata, au kama ungependa kupata ushauri kuhusiana na masuala ya vitabu, vitabu gani usome, tumia namba ya simu 0684 408 755, 0684 408 755. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa GODIUS RWEYONGEZA kutoka Songa Mbele Consultants. Hakikisha unatutembelea kupitia blog yetu ambayo ni www.songambele.co.tz kwa mafunzo zaidi, kwa programs nyingine zaidi. Na kama wewe ungependa pia kuandika kitabu, na kitabu kizuri kinaitwa Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu, na tuna program nzuri ya uandishi wa vitabu ambayo inakushika mkono hatua kwa hatua, kuanzia unavyoanza kuandika mpaka unavyokamilisha kitabu chako. Tuwasiliane tu, tumia namba hii sasa 06 55 84 83 92. Kitabu hiki hapa, Jinsi ya Kuwa Mwandishi Mbobevu. Mpaka wakati mwingine, mimi naitwa Rweyongeza.